Mwisho wa reli akijaribu kutupa tathmini ya mkutano wa ujirani mwema ulioangazia masuala ya mahusiano ya kibiashara baina ya asasi za kiraia kati ya Tanzania na Burundi. Nikushukuru sana. Morning Trumpet inaendelea. Mimi ni Faraja Sendegia na hapa studio tayari ninaye Saidi Msonga. Karibu sana Saidi.
Asante, nashukuru.
Naam, wiki ilivyokwisha stori kubwa ilikuwa ni Zimbabwe. Na Zimbabwe rais amekula kiapo. Tanzania tukawakilishwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, na kiapo cha Mnangagwa bado kinawatia mashaka hivi watu wa upinzani wakisema bado hawajaridhika na hali ilivyokuwa, lakini tayari ni rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, ahadi yake ilikuwa ni kuja Tanzania mara baada ya ushindi. Na, lakini sasa tunajaribu kuiangalia Zimbabwe ya Mnangagwa kwa undani kidogo. Anakabiliwa na kazi gani ngumu unayoiona mbele yake, Saidi?
Moja ya changamoto ambazo zinaonekana kwamba zitaikabili serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa, kwanza ni kuhakikisha kwamba analiunganisha taifa, kwa sababu ni ukweli usio na shaka kwamba baada ya kwanza Zimbabwe kwa kipindi kirefu imekuwa katika mvutano mkubwa wa kisiasa, hususani serikali tangu wakati ule wa Robert Mugabe mpaka
Picha zinazoonekana, samahani nikukate kidogo, tumeona picha fulani kidogo zimepita pita kama askari walikuwa wanawatishatisha watu kidogo. Ni miongoni mwa mambo yaliyojitokeza wakati wa uchaguzi, na rais akasema mara tu baada ya kuapishwa ataunda tume maalum ya kuchunguza vurugu za kisiasa, sio?
bila shaka wakati baada ya kufanyika kwa uchaguzi katika kipindi ambacho walikuwa wanasubiri kutangazwa kwa matokeo ya mwisho na hususan matokeo ya nafasi ya urais, hali ya wasiwasi ilikuwa imetanda sana na vurugu za hapa na pale ziliibuka pale ambapo baadhi ya wafuasi wa vyama vya upinzani walikuwa wanajaribu kushinikiza kutangazwa kwa haraka kwa matokeo ya kiti cha urais. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba jeshi la Zimbabwe liliingilia kati na kuweza kuzima kwa kutumia nguvu harakati zile za wafuasi wa upinzani na ikapelekea watu 6 wakapoteza maisha. Na kwa kutokana na matukio kama hayo, Rais Emmerson Mnangagwa akawa ametoa ahadi kwamba ataunda tume ya kuhakikisha kwamba inachunguza na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine watakuwa wamehusika na kile kilichotokea mpaka maisha ya watu yakaweza kupotea, basi wataweza kuchukuliwa hatua zinazostahiki kwa mujibu wa sheria za Zimbabwe.
Naam, hebu nikurudisha sasa kwenye ile point ya msingi ambayo ulikuwa unaendelea nayo kuhusiana na kazi anayokabiliana nayo Emmerson Mnangagwa aka Mamba anavyojiita mwenyewe.
Naam, kama ambavyo nilikuwa nimeanza kueleza, ambapo nadhani pia inashabihiana kwa namna fulani na hili ambalo tumeligusia, ni kwamba moja ya majukumu ambayo ama changamoto ambazo Rais Mnangagwa anapaswa sasa kukabiliana nazo, ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba analiunganisha taifa.
Sawa.
Kwa nini tunasema anatakiwa aliunganishe taifa? Ni kwa sababu Zimbabwe kwa muda mrefu ilikuwa katika changamoto kubwa sana za kukosa utulivu wa kisiasa. Kulikuwa kuna misuguano mikali sana tangu enzi za Rais Robert Mugabe na chama cha upinzani cha MDC, wakati ule marehemu Morgan Tsvangirai. Kulikuwa kuna mvutano, kila chaguzi zilizokuwa zikifanyika zilikuwa zinaishia katika hali ya vurugu na pengine watu kuumia ama kupoteza maisha. Lakini uchaguzi wa safari hii ulivyokuwa umefanyika, kwa namna fulani uchaguzi ulifanyika katika mazingira ya amani na utulivu sana. Wananchi wa Zimbabwe ni kama walikuwa wameamua kubadilika, lakini yale ambayo tumeyagusia yaliyotokea wakati wa kusubiri kutangazwa kwa matokeo kulipelekea kwamba jeshi likatumia nguvu kidogo katika kuzima zile jitihada za wafuasi wa upinzani kushinikiza matokeo ya urais, na matokeo yake watu kadhaa wakapoteza maisha. Sasa kinachoonekana kimsingi, pamoja na kwamba hali ilikuja katika utangamano na utulivu ukarejea, lakini kuna mgawanyiko ule wa kimitizamo ya kisiasa baina ya kambi ya upinzani ama watu waliokuwa wanaunga mkono vyama vya upinzani na wale waliokuwa wanaunga mkono chama tawala cha ZANU-PF, na tofauti hii inaweza ikadhihirika katika matokeo ambayo yalipatikana katika uchaguzi ule, kwa sababu matokeo ya mwisho yalionyesha kwamba Rais Mnangagwa alishinda kwa asilimia 50.08 ya kura, huku akifuatiwa kwa karibu sana na mpinzani wake Nelson Chamisa kutoka chama cha MDC ambaye alipata takriban asilimia 44 nukta kadhaa.
Na hili lina maana gani? Maanake Wamegawana kura karibu zinazoelekea kulingana lingana hivi.
Bila shaka tafsiri yake kubwa katika hilo ni kwamba wananchi wa Zimbabwe ni kama waligawanyika nusu kwa nusu, kwa sababu asilimia 44 na asilimia 50 ni kama zimekaribiana sana, na waliobakia wachache ambao unatofautisha hapo bado walipiga kura kwa baadhi, kwa sababu kuna wagombea takriban 23 wa nafasi ya urais.
Tafsiri yake nini? Tofauti si kubwa sana.
Kwa hiyo kuna wengine walipata kura ambazo hazikutosha ila zilikwenda kambi ya upinzani. Kwa hiyo ni kana kwamba rais aliyeko madarakani alipata asilimia 50, lakini asilimia 50 nyingine ya kura ilikwenda kwa vyama vya upinzani.
Vyama vya upinzani.
Maana yake hii ni kwamba kuna kama nusu kwa nusu ya kimitizamo ya kisiasa kwa wananchi wa Zimbabwe. Kwa huu ndo tunaweza tukasema kwamba ni kama mpasuko wa kimitizamo hususan katika upande wa kisiasa baina ya wananchi wa Zimbabwe, ambalo sasa jukumu la kuhakikisha kwamba taifa linarudi pamoja linakuwa sasa mikononi mwa Rais Emmerson Mnangagwa.
Kwa hivyo Emmerson Mnangagwa anaingia madarakani akiwa na nusu ya mtaji wa watu wanaomuunga mkono, naweza kusema. Anafanyaje sasa kuondoa huo mgawanyiko?
Bila shaka ni kweli ni nusu ya mtaji anaingia nayo, na atakuwa na jukumu sasa la kuhakikisha anavuna ile sehemu ya pili ya mtaji ambao hakuingia nao. Sasa nini ambacho anapaswa kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba anakonga nyoyo za Wazimbabwe? Ni kutekeleza yale ambayo yamekuwa ni manunguniko na changamoto za muda mrefu wanazokabiliana nazo Wazimbabwe, kwa sababu taifa lao la Zimbabwe awali lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa linafanya vizuri sana katika uchumi, na uchumi wa Zimbabwe umejiegemeza zaidi katika sekta mbili ya madini pamoja na kilimo. Na miaka ya nyuma huko ilifikia sehemu Zimbabwe ilikuwa inaweza kujilisha na ikajitosheleza na ikalisha nchi nyingi, baadhi ya nchi katika kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini miaka ya karibuni hapa, baada ya kutokea mabadiliko ya kisera na namna ambavyo uongozi wa Rais Robert Mugabe ulivyokuwa ukisimamia sera zake hasa kuhusiana na masuala ya ardhi, ikapelekea kwamba Zimbabwe ikaanguka kwenye sekta ya kilimo, na mpaka imekuwa sasa na yenyewe ni kama miongoni mwa mataifa ambayo yako katika mstari wa umasikini, kwa sababu katika mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara Zimbabwe inatajwa kuwa ni ya 44, uchumi wake ni wa 44 kati ya mataifa 47. Sasa unaweza ukaona kwamba ni namna gani ambavyo wameporomoka sana katika swala zima la kiuchumi, na pia kuna changamoto zingine kama vile kutengwa na jumuiya ya kimataifa vilichochea pia kuhakikisha kwamba uchumi wa Zimbabwe unaweza kuporomoka. Kwa hiyo sasa hayo ndio ambayo Mnangagwa anapaswa ayafanyie kazi ili kuweza kurejesha imani ya Wazimbabwe.
Tukibakia katika hilo eneo la uchumi, baadhi ya watu walikuwa wanafanya mizaha hivi namna hii, mtu akikwambia takupa dola kadhaa, unauliza haraka isiwe ya Zimbabwe ni dola ya Marekani au dola ya Zimbabwe. Mfumuko wa bei Zimbabwe umekwenda katika hali ya kupindukia mpaka asilimia 384 kama sikosei, na hii inaashiria kwamba uchumi si mzuri. Hii ni changamoto pia ambayo anakumbana nayo Emmerson Mnangagwa anapoingia katika nafasi hii. Anafanyaje katika hali kama hiyo?
Katika hali kama hii, kwa sababu Zimbabwe wana bahati moja, amini usiamini, pamoja na hayo yote unayoyashuhudia, lakini Zimbabwe wananchi wake wengi ni wamepata bahati ya kufika shule. Maanake ukiangalia viwango vya wale walioelimika, waliofika shule na kupata elimu, takwimu zinaonyesha kwamba karibu asilimia 92 ya Wazimbabwe wamesoma. Kwa hiyo ni watu wenye uelewa, lakini bahati mbaya sana karibu asilimia 86.3 ya Wazimbabwe hawana ajira rasmi. Kwa hiyo ni changamoto pia ambayo inadhihirika katika eneo hilo la kiuchumi, kwa maana ya kwamba asilimia hizo za Wazimbabwe ambao hawana kazi rasmi za kufanya inapelekea kwamba iwe ni changamoto kubwa kwa Rais Mnangagwa kuhakikisha kwamba sasa anaitumia vizuri hiyo asilimia kubwa ya wasomi ambao hawapo katika ajira rasmi ili kuhakikisha kwamba wanatoa mchango wao wa kitaaluma na nguvu kazi yao katika kuhakikisha kwamba wanasukuma mbele gurudumu la maendeleo ya kiuchumi ili kuweza kupambana na hizo changamoto ambazo zimeshajidhihirisha kwa sasa.
Wasiwasi unakuja kwamba katika maeneo mengi ambapo rais aliyeko madarakani labda anagundua kwamba kuna kundi kubwa ambalo halikumuunga mkono, huwa kunatengenezeka ka aina fulani hivi ka uadui hivi namna hii. Kwa hiyo huyu ambaye ni msomi hana kazi na hakumuunga mkono wakati akiingia katika nafasi hiyo, anaweza bado akatumia na usomi wake kuendelea kuonesha kwamba rais yule Hana nafasi, badala ya kuunganisha nguvu kuleta tofauti katika taifa. Unahisi hilo linaweza likamkuta pia Mnangagwa?
Alipokuwa akiapa hii juzi amesema kwamba yeye anataka kuwa kiongozi wa watu. Ni maneno yake mwenyewe Emmerson Mnangagwa, anataka kuwa kiongozi wa watu. Maana yake ni nini? Ni kwamba na akasema wazi kabisa kwamba amefungua mlango wake uko wazi, na pia amekunjua mikono yake kwa yoyote yule ambaye anahitaji kuchangia katika mchango wa maendeleo ya taifa la Zimbabwe, basi anakaribishwa aweze kushiriki katika kuijenga Zimbabwe mpya. Kwa hiyo kinachoonekana kwamba anafahamu kwamba kuna kundi kubwa la watu hawakumchagua, na pengine anajua kabisa sababu kubwa ya wale ambao walionyesha mitazamo yao katika upande mwingine tofauti na yeye, hasa ni hilo kundi kubwa la wasomi ambao hawana ajira rasmi. Na kwa hivyo basi anaposema kwamba anataka kuwa rais wa watu, ni kwamba moja ya maeneo ambayo anayalenga ni kutengeneza ajira, na hilo amelisema kwamba moja ya kitu ambacho watakisimamia ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza miundombinu kwa ajili ya maendeleo, akiamini kwamba uboreshaji wa miundombinu kwa ajili ya maendeleo utachangia kwa kiasi kikubwa kutengeneza ajira, na hiyo itawaondoa mitaani wale kundi kubwa la vijana wa Zimbabwe ambao ni wasomi lakini hawana kazi rasmi, basi wataingia katika ajira rasmi za serikali ama na katika makampuni mbalimbali ambayo yatakuwa yanahusika katika shughuli mbalimbali za utengenezaji wa miundombinu ya kimaendeleo. Kwa hiyo nadhani ni nukta ambayo Rais Mnangagwa ataitizama na pengine inaweza ikamsaidia sana kuhakikisha kwamba anaweza kukidhi ama kukata kiu ya wananchi wengi wa Zimbabwe ambao pengine walionyesha mtizamo tofauti lakini na yeye wakati ule wa kura, lakini anaonekana kabisa kwamba anayo dhamira ambayo ya kuto kutengeneza nao uadui, isipokuwa kuwatengenezea mazingira ambayo watapata fursa za ajira, na wakipata fursa za ajira pengine watatoa mchango mkubwa sana kwa maendeleo na ustawi wa Zimbabwe anayoitaka sasa baada ya kipindi kile cha Mugabe kuwa kimemalizika.
Naam, hebu tusikie kidogo Emmerson Mnangagwa akizungumza, lakini nakushukuru sana Abbas Mwalimu ambaye ameungana nasi hivi sasa. Karibu sana Abbas. Na nafahamu unamfahamu vizuri sana Mnangagwa
Bila shaka.
Namfahamu vizuri sana bwana.
kuliko hata sisi wote. Tayari ni rais.
Sahihi kabisa.
Si vibaya tukisikia kidogo wakati akitoa hotuba yake, bila shaka baada ya kuapa.
For contributing towards the peaceful environment we are still enjoying this day. You demonstrated that Zimbabweans are, by nature, a peace-loving people, and that our democracy has indeed come of age. The isolated and unfortunate incident of violence that reared its ugly head on 1st August 2018 was regrettable and most unacceptable. To put closure and finality to the matter, I will soon be announcing members of the Commission of Inquiry into the said violence, who will upon completion publish their findings. Once again, I would like to extend my deepest condolences to the families who lost their beloved ones. I'm deeply humbled and honored by my election to the office of President of our beloved country, Zimbabwe, and the exceptional mandate conferred on my partisan PF, which garnered more than two-thirds majority in the National Assembly. The successful realization of our shared vision 2030 will require the disciplined implementation of radical economic reforms targeted at attracting and facilitating foreign and domestic investments in line with our reality that Zimbabwe is open for business. Now is the time for us all to unite as a nation And grow our economy. Let us courageously and diligently embark on a shared journey towards the realization of our national vision to transform Zimbabwe into a middle-income economy with increased investment, decent jobs, broad-based empowerment, free from poverty.
Emmerson Mnangagwa, kauli yake mwisho analeta matumaini ya mabadiliko ya kiuchumi. Abbas, umemsikiliza Mnangagwa na bila shaka umefuatilia, na hata wakati akifanya ziara nafahamu ulisema mambo kadhaa kuhusiana na yeye hapo wakati huo hata hajawa rais, lakini alikuwa na matumaini ya kuwa rais.
Naam. Ndio. Hakika. Ni kweli.
Kitu gani unachokichukua katika hotuba yake ambacho unakiona licha ya yeye kukisema, lakini bado ana changamoto?
Zimbabwe moja. Kama tulifuatilia hotuba yake, kuna eneo anasema kwa lugha ya Kiingereza, "Zimbabwe you want is a shared one, transcends political party lines." Anasema Zimbabwe tunayoitaka ni Zimbabwe moja ambayo inaruka mipaka ile yani tofauti za kisiasa.
Za kisiasa.
Sasa hii haina tafsiri ndogo, ina tafsiri pana
Na hasa katika kipindi hiki ambacho hawa wawili wamechuana kwa karibu sana.
vikali sana, vikali sana. Mimi ninadhani kwa kauli hii ningetamani kuona katika serikali yake sasa hata anahusisha baadhi ya washindani wake kutoka kwenye vyama vya upinzani, kwa sababu amezungumza mwenyewe anaitaka Zimbabwe moja, na kama umesikia amezungumzia swala pia la umoja wa kitaifa, wasimame kama wa Zimbabwe. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nadhani ili sasa aende mbali zaidi kuonesha anasimama kwenye ile kauli, nafikiri sasa ifike wakati ajaribu kuangalia pia kama ambavyo tunaona kwa mfano kwa serikali yetu ya Tanzania hapa, kuingiza baadhi ya wale waliokuwa wanatoka kwenye upinzani, kuona nasukuma vipi gurudumu la maendeleo ya Zimbabwe mbele kufikia ile hatima ya 2030 ambayo Wazimbabwe wote wanaitamani. Kwa hiyo hii ni la kwanza, lakini eneo la pili ambalo nimekuwa nimefuatilia katika hotuba yake ni eneo amejikita, amesema kweli kabisa kwamba
Tena kuweka kumbukumbu sawa, hapa nchini si tu waliotoka vyama vya upinzani, hata waliokuwa upinzani na vyama vyao waliteuliwa.
ndio waliokuwa kwenye vyama vya upinzani waliteuliwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia nimekimaanisha kwamba ninatamani kuona hii kauli ya kwamba kusema Zimbabwe anayoitaka ni ile Zimbabwe moja ambayo ukiacha tofauti
Unaliona ni gumu hilo kwake kulifanya?
kwa kufuata mifano ya vyama vingine katika Afrika. Kwa mfano Afrika Kusini iliwahi kufanya hivyo miaka ya 90. Kipindi kile baada ya uchaguzi 94 walifanya, 99 pia ilikuwepo muungano kwamba vyama vya upinzani vilikuwa vinapata nafasi. Kwa hiyo Kenya pia.
Kenya pia.
Kwa hiyo anaweza kuchukua mifano hiyo kutoka nchi nyingine za Afrika, lakini changamoto mojawapo ambayo ninaiona Zimbabwe inaweza kuigharimu hizi harakati za kiuchumi ni pale alipozungumzia labda mfano separation of powers. Alizungumza mambo mengi kutofautisha nguvu hizi za kimamlaka kwa maana ya kikatiba. Kwa alisema atafuata utawala wa katiba, alisema pia utawala wa kisheria, lakini pia mihimili ile itakuwa mahakama itakuwa ikifanya kazi zake kwa uhuru. Lakini kwenye eneo la separation of power, kwa maana kutenganisha hizi nguvu, ukiangalia matukio yaliyotokea miaka ya nyuma, tukumbuke 2008 kulikuwa kuna changamoto pia za kudhaniwa kwamba kulikuwa kuna mapinduzi, na hata hivi karibuni kulikuwa kuna changamoto hizo. Zimbabwe imekuwa ikionekana kuna uingiliaji mkubwa sana wa taasisi ya ulinzi kuingia kwa wakati fulani katika mambo ya serikali. Kwa hiyo nafikiri hapa ndio eneo ambalo linaweza likawa na changamoto, na nafikiri kwa kupitia yeye anaweza sasa kutengeneza serikali ambayo amesema ataiunda hivi karibuni, kuangalia namna gani anaweza Zimbabwe sasa ikaingia kwenye utawala huu wake, ukiacha hii changamoto ya wakati, kuna wakati ambapo taasisi za ulinzi zinaonekana kuingia katika maeneo ya kisiasa. Kwa hiyo nadhani hii ni changamoto ambayo kama kiongozi anaweza kuitazama, lakini kwa hotuba yake kiukweli inatoa matumaini. Matumaini kwa maana ya kwamba anatamani kuiona Zimbabwe ile ambayo dunia nzima ilikuwa inaidhania. Unajua Zimbabwe ni miongoni mwa nchi za Afrika ambazo zilikuwa zinatoa taswira kwamba zingeweza kuja kuwa na uchumi mzuri kuangalia mazingira yake.
Lakini changamoto zilizokuwa za ndani ndizo ambazo zilipelekea Zimbabwe kuyumba mpaka tunaiona Zimbabwe iliyo hivi sasa.
Kwa sababu Zimbabwe ukiangalia kwa maana ya mazingira na ilikuwa kama unafanana fanana na Afrika Kusini hivi, kwa sababu ya ule mchanganyiko wa watu weupe na weusi.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, sahihi kabisa. Kwa hiyo amezungumzia atafanya mabadiliko makubwa ya sera hizi za kiuchumi ambazo zitalenga sasa. Nafikiri amezungumzia kwenye upande wa kubana matumizi, inawezekana hili likawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia eneo la uwekezaji, kama ulimsikia kwenye hotuba yake amesema Zimbabwe iko sasa iko huru kwa biashara, kwa maana ya kwamba wawekezaji wanaweza wakaja, na hii anaifahamisha dunia kwamba Zimbabwe sasa tupo tayari kupokea wageni, lakini Zimbabwe hii itaweza kuwa tayari endapo kutakuwa kuna uimara wa kisiasa ndani. Ndio maana nikazungumzia changamoto hiyo, endapo kutakuwa kuna uimara wa kisiasa, kwa sababu hii ni miongoni mwa fakta kubwa ambazo ama vigezo ambavyo hao wawekezaji wa kimataifa huwa wanaviangalia. Je, kuna uimara? Licha ya kwamba yeye ameonyesha kwamba serikali yake iko tayari, lakini je, uimara wa kisiasa katika nchi ya Zimbabwe yenyewe uko sahihi?
Asante, Abbas. Uimara wa kisiasa, Saidi, unamwona Mnangagwa anayeifanya Zimbabwe moja inayovuka mipaka ya tofauti za kisiasa, unamwona?
Kwa maneno na kauli zake ambazo amezitoa tangu alipochukua madaraka wakati ule na mpaka sasa baada ya kushinda uchaguzi, anaonekana ni mtu ambaye analenga kuifanya Zimbabwe iwe katika mazingira kama hayo, kwa maana ipate ule utulivu wa kisiasa. Na bahati nzuri ni mtu ambaye amehudumu kwa muda mrefu sana katika serikali za Zimbabwe, kwa hiyo mazingira anayafahamu na pengine pia anajua changamoto ambazo zilikuwa zinasababisha ule mzozano na migogoro ya kisiasa zilikuwa zinasababishwa na nini.
Kwa hivyo anaifahamu.
Na ukiangalia hata kabla ya uchaguzi huu, tayari baada ya kuchukua tu madaraka, tayari alikuwa kama ambavyo amesema mwenzangu hapa kwamba, na amerejea katika hotuba yake ya kuapishwa kwamba anafungua Zimbabwe katika masuala ya kibiashara. Maana yake ni nini? Ni kwamba anatengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba wale walioko huko nje ya Zimbabwe ambao wanahitaji kuja kuwekeza Zimbabwe, kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba Zimbabwe walikuwa vizuri sana katika sekta ya kilimo na madini, na kilimo hasa walikuwa wanafanya vizuri kwa sababu kabla ya kutokea kilichotokea miaka 2000 baada ya mabadiliko ya sera ya ardhi, Zimbabwe kulikuwa kuna mashamba ya kibiashara zaidi ya 4,000 na kulikuwa kuna wakulima zaidi ya 300,000 weupe ambao walikuwa wanafanya shughuli za kilimo, na ndio wakaifanya Zimbabwe kuwa ni taifa linalojitosheleza kwa chakula na pia kuwatosheleza majirani zake kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini baada ya mabadiliko yale ya sera za ardhi mwaka 2000, kilichofuatia ni kwamba sera sasa zilielekeza kwamba mashamba yale yalitwaliwa kutoka kwa wakulima weupe na wakagawana wa Afrika, na matokeo yake kilimo kilianguka, na sasa hivi kuna takribani kama
Kilianguka kwa sababu walishindwa kuendesha kama ambavyo
walishindwa kuendesha kwa sababu ya changamoto mbalimbali, ikiwemo pia kwamba wao wenyewe hawakuwa wamejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba wanalifanya hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba mpaka sasa hivi kuna kama wakulima kama 30,000 tu kutoka 300,000 waliokuwepo wakati huo kabla ya mabadiliko ya kisera. Sasa haya ni mambo ambayo Mnangagwa anayafahamu vizuri, na pengine kwamba ndio yaliyosababisha Zimbabwe kwa kiasi fulani kiuchumi ikaathirika kwa namna ilivyoathirika. Kwa hiyo anaona kwamba pamoja na kufungua milango, lakini pia ipo sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba hali ya ndani yenyewe ya Zimbabwe inakuwa ni salama, ili wao ambao wanakaribishwa kuja ndani ya Zimbabwe waweze kuja. Na moja ya mambo ambayo ameyagusia katika hotuba yake hii pia ni kumuomba kiongozi wa upinzani, nadhani ulikuwa ni ujumbe unaelekea kwake, kwamba mlango wangu uko wazi na mikono yangu pia nimeshaikunjua kwa yoyote ajaye. Na ni jambo ambalo hata nimeona Nelson Chamisa naye amejaribu kulijibu kwamba pengine naye ana utayari, isipokuwa tu hayo mazungumzo kama yatakuwepo, kama ambavyo hata ndugu yangu Abasi hapa amesema, ya kushirikiana katika madaraka basi yafanyike, lakini yeye anachoomba Chamisa ni kwamba itambulike tu kwamba alishinda uchaguzi ule, kwa hiyo sasa ndo wakae pamoja. Kwa hiyo ni mambo ambayo wamekuwa wakirushiana maneno, lakini kiuwazi dhamira ile ya Emmerson Mnangagwa inaonekana.
Na kutambuaje kama ulishinda alafu bado mimi ndio niwe rais?
Nadhani mahakama ya juu imeshatoa uamuzi.
Naam, sijui milango ya Zimbabwe iko wazi kwa uwekezaji, na hata Mnangagwa alivyokuja Tanzania yalizungumzwa namna ambavyo tunaweza tukaanza ushirikiano wa kibiashara baina ya yetu sisi. Unaiona Tanzania ikifanya chochote na Zimbabwe? Basi
Kuna uwezekano. Unajua Zimbabwe na Tanzania, licha ya kuwa Zimbabwe iko kusini, lakini imekuwa ina ufanano mkubwa sana na Tanzania, hasa ukianzia kwenye harakati za ukombozi, kwa maana ya kwamba viongozi wengi ambao tunawaona katika Zimbabwe leo hii walipata mafunzo Tanzania. Kwa hiyo bado wana haiba na misingi ya Kitanzania. Tukumbuke hata Rais Emmerson Dambudzo Mnangagwa mwenyewe alifundishwa pale Kaole. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Tanzania ina nafasi gani katika mahusiano yake na Zimbabwe. Tukumbuke hata alipokuja Tanzania pamoja serikali ya Tanzania pamoja na Zimbabwe zilikaa pamoja na kuona sasa zinaridhia vipi ama zinarejea vipi ule mkataba wa pamoja, tunasema Joint Permanent Commission, wa kuangalia namna gani hizi nchi zinaweza zikahusiana katika biashara. Kwa hiyo ili unaweza ukaona sasa ni eneo ambalo kupitia sera yetu pia sisi ya uchumi wa kidiplomasia ambao sasa hivi tunaenda kwenye uchumi wa diplomasia ya viwanda, unaweza ukaona tunaweza tukahusiana vipi na Zimbabwe. Lakini pia ukiangalia hata Zimbabwe wenyewe, ukimsikiza Emmerson Mnangagwa jana alisema ile tarehe 26 alisema kwamba wataangalia namna gani ya kurejea, wanasema zile bilateral agreements mbalimbali ambazo walifanya, makubaliano ambao waliingia yale ya pamoja, mpango wa pamoja ule makubaliano na nchi nyingi. Kwa hiyo uwekezaji katika Zimbabwe hautofanyika tu hivi hivi kwa sababu tu ameshaingia, ameshakuwa madarakani, ila kuna bidi kufanyika mabadiliko ya sera kwa maana ya ndani na za nje, na ambazo zitaonesha uhalisia wa nini kitaweza kufanyika ndani ya Zimbabwe na matokeo gani yanaweza kupatikana katika kipindi fulani. Kwa hiyo ndio maana umeona yeye mwenyewe amegusia hilo, lakini pia alizungumzia hata ile Lima Plan kwamba sasa hivi tunataka kurejea baadhi ya mikataba ya kimataifa yote ili kuhakikisha kwamba tunaweza kujielekeza katika uchumi, na yeye pia amekuwa amevutiwa na sera ya Tanzania ya uchumi wa viwanda. Ukimsikiliza pale mwanzoni alizungumzia swala la uchumi wa viwanda ambao pia utakuwa ukihusisha na sekta ndogo ndogo hizi, kwa maana ya SME, wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo ni namna gani wanatengeneza sera ambazo zinaweza sasa zikawahusisha wa Zimbabwe wa chini pamoja na hivi viwanda, hizi taasisi kubwa katika Zimbabwe ambazo zitafanya mahusiano na taasisi za kigeni kwa lengo la kuweka sasa tunasema uwekezaji kwa maana foreign direct investment, ule uwekezaji uwepo katika Zimbabwe. Hii ndio eneo ambalo hata Tanzania kama mabadiliko yanayofanyika Zimbabwe yatakwenda vizuri, tunaweza tukanufaika nao kupitia pia ile Joint Permanent Commission, ile tume ya kudumu ya pamoja. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ninadhani kabisa Tanzania kwa namna ambavyo sera zetu zinatuelekeza katika biashara na katika viwanda, kwa maana uchumi wa kidiplomasia, nadhani tunaweza tukanufaika. Ukizingatia Zimbabwe sio nchi kubwa sana, ni nchi ndogo. Kwa hiyo tunaweza tukakuta kwa maana ya kwamba tunanufaika nao kwa ule udogo wake, kwa maana sisi tunaweza tukafanya nao biashara zaidi kuliko ambavyo wao wangeweza kufanya biashara, kutokana na wao hata population yao tunafikiri idadi ya watu tunafikiri kama milioni 22, tofauti na Tanzania zaidi ya milioni 55 hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni nusu yetu katika muktadha huo wa idadi ya watu. Kwa hiyo hata eneo pia la ukubwa wa nchi.
Nakushukuru.
Kwa hiyo nchi zinapofanya biashara na nchi ambazo kimsingi zenyewe zina idadi ndogo ya watu na zina eneo dogo la kimipaka kwa maana territory, tunatarajia nchi ambayo ina idadi kubwa itanufaika zaidi kuliko ambavyo tunaona nchi ndogo. Kwa hiyo kwa mtazamo huo tunaamini kabisa Tanzania kwa kupitia hii Joint Permanent Commission, kama itakuwa reviewed vizuri, itarejewa upya vizuri, tunaweza tukanufaika nao kupitia Rais Emmerson Mnangagwa ndani ya miaka 5.
Itanufaika. Uhusiano wa Zimbabwe na Tanzania alizungumza pia Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete wakati akiwa anajiandaa kwenda kumwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika kuapishwa kwa Mnangagwa, na kuna maneno fulani alizungumza akatukumbusha. Hebu tu flashback kidogo, tusikie kidogo Mheshimiwa Kikwete alipozungumza pale uwanja wa ndege. Naam, naona haiko tayari hiyo. Naam, Saidi, Abasi amezungumza sana kuhusiana na namna Tanzania inavyoweza ikanufaika, lakini mwanzoni alionya kwamba ikiwa patakuwa na utulivu wa kisiasa ndani ya Zimbabwe ndipo wawekezaji wapya na wengine wanaweza wakanufaika. Saidi.
Ni kweli lazima utulivu wa ndani, kwa sababu ili watu waje kufanya biashara ni lazima mazingira yenyewe ya kufanya biashara yawe ni mazingira tulivu. Na moja ya mambo ambayo huwa wanayazingatia zaidi ni kuangalia ile wanaita political stability ya nchi husika. Na kwa kuwa Zimbabwe kama nilivyosema awali ilipitia katika misuguano mingi ya kisiasa. Kwa hivyo ni lazima sasa serikali ya Emmerson Mnangagwa ya tafsiri kwa vitendo yale ambayo imekuwa ikiyaeleza na yale ambayo rais mwenyewe amekuwa mara kwa mara akiyarejea, wayatafsiri kwa vitendo. Ingawa kuna baadhi ya hatua ambazo zilianza kuchukuliwa tangu awali alipokuwa amechukua madaraka kutoka kwa mtangulizi wake Mzee Robert Mugabe. Kwa mfano, zamani ilikuwa ni jambo la kawaida katika mitaa ya Zimbabwe kukuta askari wametapakaa mabarabarani, wanakamata watu ovyo, kusimamisha magari. Wakati mwingine vitendo vya rushwa vilikuwa vimekithiri sana na vikifanywa na watu ambao wanaaminika kwamba ama wanategemewa pengine wangekuwa ni walinzi wa kuhakikisha kwamba vitendo kama hivyo havitokei. Kwa hivyo mazingira kama yale yalikuwa yanaonekana kama ni mambo ya kawaida, lakini tangu Mnangagwa aingie madarakani na mabadiliko kadhaa ambayo alikuwa ameanza kuyafanya, tayari kuna namna fulani ambayo inaonekana kwamba hata vile vikosi ambavyo vilikuwa vinafanya majukumu ambayo sio rasmi ya kijeshi mitaani na kuweza kuleta bugdha na wakati mwingine kusababisha kero kwa wananchi vilianza kubadilika, kwa sababu jeshi la polisi limefanyiwa mabadiliko makubwa, ambapo sasa hivi sasa askari angalau wanaanza kuelekezwa namna ambavyo wanapaswa kuishi na raia na namna ambavyo wanatakiwa watekeleze majukumu yao pasina kuwaingilia raia, kwa sababu haya ndio pia kwa namna moja ama nyingine yalikuwa yanachochea ile hasira ya wananchi dhidi ya serikali iliyopo madarakani, na ndio ikawa inakuza ile mivutano ya kisiasa baina ya walio ndani ya serikali na walio nje ya serikali. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna juhudi za wazi zinazochukuliwa na serikali ya Rais Mnangagwa kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna hali ya utulivu na amani na utangamano wa kitaifa ndani ya Zimbabwe. Sasa haya yakiendelea, ndio mambo ambayo yanaweza yakawavutia hata wale waliokuwa wanaitizama Zimbabwe kwa jicho lingine huko nje, wakaona kwamba sasa kumbe Zimbabwe ni mahala ambapo tunaweza tukaenda na tukafanya biashara zetu, kwa sababu mazingira sasa yanaonekana yamebadilika. Na hili inaonekana kabisa kwamba Rais Mnangagwa amelidhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba aliyowaalika Commonwealth na wengineo ambao walikuwa ni marafiki wa Zimbabwe huko nyuma na wawekezaji wengine kutoka katika mataifa kama hayo ya Jumuiya ya Madola warejee Zimbabwe, kwa maana ya kwamba ni lazima ahakikishe ile hali ya ndani pale inakuwa vizuri, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu hao watakapokuja kufanya uwekezaji wao basi uwe ni uwekezaji wenye tija kwao, lakini pia kwa ustawi na maendeleo ya Zimbabwe pia.
Wako wanaohoji kwamba ikiwa Mnangagwa alikuwa karibu na Mugabe, na Mugabe amelaumiwa sana katika kipindi fulani, kwamba huenda mambo yakaendelea yale yale ya Zimbabwe yenye uchumi wa chini na mfumuko wa bei wa karibu asilimia 384. Abbas.
Mimi kwa mtazamo wangu nafikiri kuna nafasi ya kubadilika, kwa maana ya kwamba kilichokuwa kinaigharimu Zimbabwe kutoka ilipotoka miaka ya 63 walipokutana rais wa sasa na rais alimaliza muda wake aliyepita mzee wetu Mugabe, kulikuwa hakuna mpango wowote wa nani ataingia badala ya nani, kwa maana katika chama, kwa Kiingereza tunasema succession plan. Na hii sio kwa chama cha ZANU PF peke yake. Asilimia kubwa ya vyama vyetu katika Afrika havina succession plan, kwa maana ya wale wanaotarajiwa kuwa warithi. Ukiangalia chama cha ZANU PF waliopo kwenye mfumo wa uongozi, asilimia kubwa ni wale ambao walikuwa kwenye harakati za ukombozi wa nchi ile, na ndio maana nikagusia kama aliposema pale kwenye swala la separation of power, kutenganisha mamlaka haya ama madaraka, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wale ambao macomrades waliokuwa na Rais Emmerson Mnangagwa walikuwa naye kwenye taasisi za kiulinzi. Yeye hata kipindi fulani aliwahi kuwa waziri wa masuala ya usalama pia. Kwa unaweza ukaona kwamba changamoto inayoikabili Zimbabwe ilikuwa hakuna watu ambao walikuwa wanaonekana kama wameandaliwa kwa ajili ya kuchukua mamlaka ama madaraka baadaye. Kwa hapo sasa ndipo kukatokea mikinzano, nani atarajiwe kuwa kiongozi baada ya kuondoka kwa mzee Mugabe. Ndipo pale kukazuka huu ukinzani baada ya ile kundi la watu 40 ambao lilikuwa likiongozwa na mama yule pamoja na huku kundi la Rais Emmerson Mnangagwa. Kwa hiyo ninadhani kabisa kuna nafasi ya wao kukaa chini kama Wazimbabwe.
Lile kundi bado lipo?
Sidhani kwa sababu kwa hivi karibuni kumekuwa hata lilipotokea ile tukio la kushambuliwa Kipindi cha kampeni ilielezwa kwamba yeye binafsi yule msemaji wake Bwana Chawenda alisema kwamba anadhani ni wale watu ambao wale watu 40.
G40.
Kwa hiyo bado kunaonekana hawa watu wapo. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mtazamo wangu ipo nafasi ya wao kukutana kama Wazimbabwe na sio kama chama tu, wakutane kama Wazimbabwe. Na bahati nzuri Rais Emmerson Mnangagwa ameonyesha nia ya dhati, kwa sababu hata kwenye hili tukio la tarehe 1 mwezi wa 8 alieleza kabisa kwamba ameshaunda tume, ataunda tume hivi karibuni ambayo itachunguza nini kilijiri baada ya matokeo ya uchaguzi na kutoa matokeo ya ile tume. Kwa hiyo anaonesha nia. Kwa hiyo hata kwenye hili la kuimarisha umoja wa kitaifa, kama ndani ya chama chenyewe cha ZANU PF kutakuwa kuna changamoto, sidhani kama umoja wa kitaifa kupitia pengine kwa vyama vingine unaweza ukapatikana. Ni lazima kuwe na amani ndani ya chama cha ZANU PF ili sasa ile amani iendelee kutawanyika, kusambaa katika vyama vingine. Kwa hiyo kuna nafasi kabisa ili kufanyika kufanya maridhiano ndani ya chama na kujikita katika misingi ya kuanzishwa kwa ZANU PF na hatimaye kuona sasa Zimbabwe inaenda katika njia ambayo kila mtu amekuwa akiitarajia.
Saidi, kuna jambo unachukua kwa Abasi hapa?
Bila shaka, na labda tu niongezee kwamba pamoja na kutafuta ule utulivu na utangamano ndani ya ZANU PF, lakini pia upo umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba hata walio nje ya ZANU PF, kwa sababu kama ambavyo tumeona katika matokeo ya uchaguzi, wale ambao waliunga mkono vyama vya upinzani tumesema kitakwimu inaonekana ni karibu 50%, kichukua hizo 44 za Nelson Chamisa pamoja na wale wengine 23 waliosalia. Kwa hiyo jukumu la Rais Emmerson Mnangagwa katika kuliuleta pamoja taifa la Zimbabwe ni kuhakikisha kwamba pia kunakuwa kuna utangamano wa kisiasa baina ya taasisi za kisiasa za Zimbabwe, kwa maana ya kwamba chama tawala pamoja na vyama vya upinzani. Na bahati nzuri katika hotuba yake pia amejaribu kushawishi hilo kama ambavyo nilitangulia kusema kwa kufungua milango ya kuwakaribisha, na nimeshukuru pia kwamba hata kiongozi wa upinzani Nelson Chamisa pamoja na kutia kama sharti fulani hivi la kuweza kuna, lakini naye ameonyesha utayari kwamba yuko tayari kuweza kukutana na kufanya mazungumzo ya namna ambavyo wanaweza wakashirikiana katika ujenzi wa taifa lao. Kwa hivyo nadhani kwamba hilo sharti ambalo amejaribu kuliweka kwamba watambue ili kuwaje kwenye swala la matokeo ni jambo ambalo tayari mamlaka za kimaamuzi kwa maana ya mahakama ya juu kabisa zimeshalifanyia uamuzi. Kwa hiyo ni swala tu kwamba kwa kuwa tayari wote wameonyesha kuna utayari wa kufanya hivyo, juhudi tu za ziada zinatakiwa zifanyike kuhakikisha kwamba hata hizi taasisi za kisiasa zinakuwa zina mafungamano, kwa sababu zikikaa pamoja na zikawa zina mwelekeo mmoja, ni wazi kabisa sasa wanaweza wananchi wote kwa pamoja wa Zimbabwe wakashiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba wanalijenga taifa lao na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo.
Mwanzoni tulitaka kumsikia Rais Kikwete alipozungumza kuhusiana na uhusiano wa Tanzania na Zimbabwe wakati akiwa safarini kwenda kuiwakilisha Tanzania na Rais Dr. John Magufuli katika sherehe za kuapishwa kwa Emmerson Mnangagwa. Si vibaya sasa tukimsikia Mheshimiwa Kikwete.
Ni heshima tu kwamba Rais ameomba nimwakilishe kwenye sherehe ya kuapishwa kwa rais wa Zimbabwe, na mimi nimeipokea kwa heshima, kwa furaha kubwa na heshima hiyo. Zimbabwe na Tanzania ni nchi ambazo tumekuwa na uhusiano wa damu. Unajua na uhusiano wa damu kwa maana kwamba katika kipindi chao cha kudai uhuru wamepata nafasi ya kuishi hapa kwetu, watu wa chama cha ZANU, watu wa chama cha ZAPU, na baadaye wakaungana kwa ZANU PF, vyama viwili vilipoungana wamepata mafunzo hapa, walifanyia wengine Bagamoyo, wakati ule wengine walikuwa Kongwa, baadaye na Chingwea, wakaendesha vita vyao vya ukombozi. Na baada ya ukombozi wa Mozambiki, baadhi ya wanajeshi wetu wameshiriki pamoja na wanajeshi wa Zimbabwe. Ndio maana kwenye jeshi letu kuna medali ya Zimbabwe. Medali ya Zimbabwe walipata na Bwana General Kamasi, Mungu amrehemu, na wenzake walipata, kwa sababu sio tu kwamba tuliwafundisha na kuwaacha waendelee peke yao, lakini na watu wetu walishiriki Mpaka dakika ya mwisho ule mafanikio uhuru ulipopatikana, ukombozi ulipopatikana. Kwa ni nchi ambayo tumekuwa nayo kwa karibu sana, na sasa wanapata rais wao wa pili toka baada ya ukombozi. Wametualika kwenda, wamemwalika rais kwenda. Rais ana shughuli nyingi, ameniomba mimi niende. Nitakwenda kuiwakilisha Tanzania vizuri, nitafikisha ujumbe mzuri wa rais na wa Tanzania kwa kuwatakia heri ndugu zetu wa Zimbabwe. Ni heshima tu.
Naam, hiyo ilikuwa ni mapema Agasti 26 wakati Mheshimiwa Kikwete akijiandaa kwenda Zimbabwe. Ukiangalia sasa katika jicho la kidiplomasia, amemwakilisha urais, lakini pia aliambatana na viongozi wengine. Tunamwona Mzee Cheo pale, kiongozi wa UDP, na pia kiongozi makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Philip Mangula.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Hii ina maana gani kidiplomasia? Labda basi tusaidie hapo kidogo.
Kimsingi ni kuonesha kwamba Tanzania ni nchi inayojali misingi ya demokrasia, kwa maana ya hata uwakilishi unaangalia sehemu zote. Ukiangalia pale ameenda rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete ameenda na ukimsikiza rais mstaafu anasema ametumwa kwenda kumwakilisha. Kwa mwakilishi wa rais pale anasimama kama Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwa maana anatuwakilisha Watanzania wote. Lakini ameenda mzee Mangula, huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na Chama cha Mapinduzi kina mwenyekiti wake ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwa upande wa pili naye mwenyekiti kawakilishwa.
Kwa maana hiyo, kwa muktadha wa uhusiano wa kivyama kwa maana CCM na ZANU PF, unaona sasa makamu mwenyekiti wa chama anaenda kama sehemu ya kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Ameenda mzee wetu Cheo kwa maana ya anatoka kwenye vyama vya upinzani. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kwamba huyu yeye ameenda kuwakilisha vyama vya upinzani. Ndio maana nikasema kwamba swala lililotazama hapa ni tunasema demokrasia, kwa maana demokrasia jumuishi, kwa uwakilishi wote wa kutoka vyama vya upinzani na chama tawala wanakuwepo katika safari hiyo, ili kuonesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo inajali misingi ya demokrasia, na hilo ndio kitu ambacho nakiona.
Saidi, wako wanaodadisi kwamba pengine angeenda kiongozi wa chama kikuu cha upinzani ambaye ndio kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani Mbowe, pengine ndio ingewakilisha zaidi huo upande wa pili wa vyama vya upinzani, sio?
Ni kweli maneno kama hayo yanaweza yakawepo na pengine yanazungumzwa, lakini pia hata uwakilishi wa mzee John Momose Cheyo, kinachoangaliwa pale zaidi ni kwamba anapokwenda kule, wale wote wanaokwenda kule wanakwenda kwa ajili ya kuizungumzia Tanzania. Kwa hivyo kama nadhani kama nafasi imepatikana kwa mzee John Momose Cheyo, manake sijajua kwamba kwa nini, ingawa nafahamu kwamba pengine labda kwa sababu za kimajukumu ama pengine na masuala mbalimbali ambayo kiongozi wa upinzani anayo hapa nchini, na amekuwa na harakati wakati mwingine kadha wa kadha hapa na pale, na wakati mwingine labda kuna majukumu mengine ama wajibu mwingine ambao alikuwa anatakiwa kuutimiza mahakamani kama unavyofahamu. Kwa hiyo inawezekana yakawa ni mambo ambayo yakawa yamechangia kwa kiasi fulani labda asiwemo, lakini uwakilishi wa mzee John Momose Cheyo kama miongoni mwa watu wanaotoka katika kambi ya upinzani, manake unatosheleza kwenda kuisemea nchi, kwanza kuonyesha ile picha kwamba ni taifa ambalo lina mchangamano wa vyama na watu wanaheshimiana na kuwekana pamoja, lakini pia wote wanapokwenda kule wote wanakwenda kama Watanzania.
Yamechangia.
Kwa hiyo yoyote yule ambaye angepata nafasi kutoka kwenye kambi ya upinzani kuweza kuwakilisha, naamini kabisa angechoenda kukiwakilisha kule ni Utanzania wake kwa wenzetu wa Zimbabwe, na wenyewe pia ongeza kujifunza kitu kutoka kwetu. Ndio maana tunasema kwamba unaweza ukaona kwamba hiyo delegate, ujumbe wa Tanzania ambao ulikwenda Zimbabwe ni kama ulikamilika katika idara zote, kwa maana rais alipata uwakilishi wake, Chama tawala kilipata uwakilishi na vyama vya upinzani pia vimepata uwakilishi.
Na vyama vya upinzani.
Kwa hiyo hilo pia ni somo kwa wenzetu wa Zimbabwe ambao wametoka katika uchaguzi ambao umewagawa kidogo kimitazamo, wakaona kumbe wenzetu kama wanaweza kukaa pamoja namna hii, hata sisi pia tunaweza. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba labda pengine safari ya Mnangagwa kuja hapa akaambatana na Nelson Chamisa pia ama
Tunaweza.
Ni kweli
mwingine yoyote kutoka katika kambi ya upinzani kwa upande wa Zimbabwe, ili kuonyesha kwamba na wao sasa wana jambo fulani ambalo wamejifunza kutoka kwa Watanzania ambao
Nelson anakuambia yuko tayari lakini atambulike kama ndiye
kama rais amshindi,
kama alishinda.
alishinda tu, sio kama rais.
kama alishinda, lakini alishinda
Hataki kuitwa rais, lakini kama aliyeshinda.
Alishinda, yeah.
uchaguzi ule.
Acha misa.
Hayo ni maneno yake, lakini
Haya ni maneno yake. Naam, Mnangagwa ni rais wa ngapi wa Zimbabwe? Hili ni swali ambalo linajadiliwa sana huku mitandaoni na kila mtu ana majibu yake.
Kimsingi kwa maana ya rais, huyu ni rais wa tatu, lakini tangu Zimbabwe iwe jamhuri, huyu ni rais wa pili. Ukimsikia katika hotuba yake anasema rais wa pili wa jamhuri ya Zimbabwe.
Aha.
Baada ya Zimbabwe kupata uhuru mwaka 80, kulikuwa kuna huyu Bwana Banana ambaye ndiye alikuwa rais wa kipindi hicho wa kwanza. Huyu mzee wetu Mugabe alikuwa ndiye waziri mkuu. Lakini kuna dhana mbili hapa katika muktadha wa kisheria. Tunasema de facto, kuna de jure. Huyu Banana alikuwa rais kwa maana ya muktadha wa de facto, by fact, kwamba yeye kwa nadharia kwamba uhalisia huyu, kwa sababu nchi inahitaji kuwa na rais, basi huyu ni rais.
Banana? Wanaita ceremonial, sio?
Ni ceremonial president. Kwa alikuwa kama tunavyoona marais kama Wajerumani, rais kama wa nchi kama Israeli wanakuwa hivyo.
Israeli
Kwa hiyo mwenye mamlaka zaidi alikuwa ni mzee wetu Mugabe, ambaye huyu sasa ndio ameanza zamani.
Mamlaka ameanza zamani.
Kwa baada ya pale ndipo akaja kuwa rais mzee Mugabe miaka hiyo ya 80 mpaka ifikia 2017, nafikiri kwa Novemba 24 ndipo mamlaka yake akaisha pale. Sasa kwa hiyo huyu kimsingi tangu iwe jamhuri huyu ni rais wa pili, lakini kwa maana ya marais walioiongoza Zimbabwe huyu ni rais wa tatu.
Abasi, swali hili likiulizwa darasani leo, mwanafunzi ajibu vipi? Kwamba Mnangagwa ni rais wa ngapi wa Zimbabwe?
Kimsingi inapaswa swali kwanza, na hilo ni changamoto kwenye, unajua changamoto kubwa kwenye ulizaji wa maswali ni namna swali lenyewe tunasema mara nyingi swali kwa Kiingereza tunasema lazima liwe objective, limelenga nini?
Tena sasa
Ndio maana nikasema maeneo mawili. Kwa ukizungumzia rais wa Zimbabwe, huyu ni rais wa tatu, lakini ukisema tangu iwe jamhuri, huyu ni rais wa pili. Tanzania iliwahi kuwa, mzee wetu marehemu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuwa waziri mkuu, lakini unapozungumzia tangu iwe jamhuri,
Aliwahi kuwa waziri mkuu. Aha, tunamuita rais wa kwanza.
hapo unaweza ukaona hapo
Sasa ndio tunapata picha nzuri kabisa ya mfano
kwa Mwalimu Nyerere.
kwa Mwalimu Nyerere
kwa Mwalimu Nyerere kwamba tangu tumekuwa naye tumemwita rais wa kwanza, lakini aliwahi kuwa waziri mkuu.
rais wa kwanza, hakuna mahali alizungumziwa kama kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo ndio mazingira ambayo yapo pia hata kwa nchi ya Zimbabwe kwamba tangu iwe jamhuri basi huyu ndiye amekuwa rais wa pili, lakini tangu ipate uhuru kwa maana ya kukasimiwa madaraka kutoka kwa iliyokuwa ikiitwa Rhodesia kipindi hicho, sasa yeye anakuwa rais wa tatu.
Aha. Rais wa pili. Anakuwa watatu. Nikushukuru sana basi, muda wetu si rafiki sana kuendelea. Asante sana basi Mwalimu na Saidi Msonga kwa kushiriki nami hapa katika Morning Talk.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru pia mtazamaji.